Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Konde Boy. Harmonize bana ameweza kumposti mwanadada Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, kitu ambacho kimeleta maswali mengi kweli kweli, watu wakajiuliza, he, nini tena kinaendelea kati ya hao watu jamani? Lakini tunakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa airport kwa mara ya kwanza akawa anatoa siri anafunguka. Alikuwa amelewa kwa mara ya kwanza akafunguka mambo yanayomhusu Diamond, jinsi alivyomnyanyasa mpaka kufikia hatua kutoka pale Wasafi. Yeye alisema kwamba yeye huwa anaongea na maex wa Diamond wote, tena anaongea nao vizuri mpaka Zari the Boss Lady. Kuna kipindi ambacho Harmonize anaelezea walikutana kwenye ndege, Zari akasema kwamba naomba tupige picha, lakini Harmonize akakataa, akasema kwamba tukipiga picha mimi na wewe inaweza kawa ni story kubwa sana, nikajikuta mimi naweza kuonekana anamzunguka brother. Akabidi akatae kupiga picha na Zari the Boss Lady, lakini akasema kwamba mimi naongeaga na Tanasha vizuri, naongea na Hamisa vizuri, lakini pia naongea na Zari the Boss Lady vizuri. Kwa hiyo leo ameamua kupost kuonyesha kwamba alichokuwa anakiongea kwamba mimi hawa wanawake wote nipo nao sawa. Ameamua kutudhihirisha na kupost kwenye page yake ya Instagram Harmonize akionyesha kwamba yeye na Hamisa mambo ni safi, lakini walimwengu wanasema kwamba hapo Konde Boy itakuwa anamtaka Hamisa Mobetto, anataka mizagamo, kwa sababu Hamisa pia ni type ya wanawake ambao Harmonize anawakubali, lakini pia Hamisa ukiangalia nyama nyama kama ambazo Harmonize anazitaka anazo. Kwa hiyo huenda lakini yeye by the way kwenye page yake ya Instagram Harmonize baada ya kuwa ameposti amemuita tu so kama meet my best friend, kutana na rafiki yangu kipenzi ambaye ni Hamisa Mobetto, akimpost kwenye page yake ya Instagram. Lakini nakumbuka pia kipindi kile ambacho Harmonize yupo na Kajala kwa mara ya kwanza kabla hawajaachana, baada ya kuonekana Hamisa alihusika kwa namna moja kumpeleka Paula kwa Rayvanny, wakawa wamemchukia kweli kweli, na Hamisa akawa amechukiwa na Kajala mpaka leo hii sidhani tena kama kuna ushikaji kati ya Kajala pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu Kajala alisema kwamba Hamisa ndo amehusika kumpeleka mtoto wake kwa Rayvanny. Watu wakamtukana Hamisa wakimuita kwamba ni kuadi, ameweza kumchukua mtoto wa watu bado mdogo anampeleka kwa wanaume. Lakini kumbe baadaye walikuja kugundua ndo tabia ya ile familia, wakaanza tena kusema kwamba wewe Kajala acha kumchukia Hamisa bure. Na Hamisa naona ameamua kuungana na Harmonize kwa sababu ya situation ambayo sasa hivi ipo, kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawapatani tena. Kwa hiyo ameamua pia Hamisa kuonyesha kama mimi ushikaji na Harmonize upo kama kawaida, hatuwezi kuacha kuwa washikaji kwa sababu ya Kajala pamoja na Paula. Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo taarifa Insta story, wasa kwamba nyimbo zimebuma, ameamua kutrendi, kuingia kwa Hamisa Mobetto ili aweze kupata kiki. Wasema serikali ingilie kati, Konde yupo kasi sana jamani, mbona kila sehemu ni yeye tu jamani. Wasema hapo nadhani anamkomoa mtu, anafanya hivyo akihisi labda anamkomoa Diamond, lakini Diamond ashatoka kwenye hizo level. Wasema unawashwa ukiwa pande zipi jamani, nikutumie. Wasema msanii wa Insta story jamani, yani huyu hapa mshikaji hata ana chochote ambacho anakifanya. Ametoa wimbo lakini umebuma. Wimbo ametoa akijifanya yeye ngome inaenda mbali, lakini wapi. Kifupi ni kwamba Harmonize kikweli anaamini katika kiki na wala hana akili vizuri. Wasema au Konde ana mental illness au ngoma kugoma kwenda ndo maana akachanganyikiwa. Mimi simuelewagi jamaa akili yake huyu, yani anatafutaga kiki za kijinga. Jamaa kama amekuja Dar es Salaam juzi hivi ana ushamba mwingi sana. Wasema kwamba ana kiki za kijinga, ni mshamba hadi anaboa. Wasema kwamba jau sana ise, alafu ajishtukii kila kitu yeye tu lazima akizungumzie. Yani jamaa huyu sijui akili yake ikoje. Nyimbo zikibuma tu lazima atafute kiki nyingine ya kutokea. Jamaa anatafuta kiki kwa nguvu sana. Wasema ni mshenzi anahangaika huyu, msipoangalia atakuja kuposti hata video ya utupu Insta story, yani akiamini kwamba atatrend tu. Jamaa akili yake haiko vizuri. Wasema ni mshenzi kweli, naye makini huyu, siku ataposti anapiga hata nani ili kumuumiza ex wake. Hana akili. Sasa kumposti huyu dada anatafuta nini? Hamisa ameingia ingiaje hapa? Wasema huyu jamaa sijui huyu jamaa kazijulia sijui ukubwani, ana shobo sana na wanawake wa mjini. Yaani huyu atakuja ajute kwa jua hawa watoto wa mjini. Ila wa Makonde bana, nimeamini kweli ni washamba, wana akili za kijinga mno. Harmonize muda huu yupo studio kumtungia nyimbo Yolo na BFF wake Hamisa. Wasa Harmonize akae polepole, ajisome vizuri, kuna kitu inamsumbua, awache mawazo. Ni mtu mwenye talanta vizuri, lakini naona ni kama ana mihangaiko fulani hivi, ama nyota yake alionayo inaonekana imeshafifia. Yaani sasa hivi kilichobaki yeye ni kuhangaika tu kutaka kutrend kwa vitu vya kijinga. Anasema yani huyu jamaa hafanyi mziki, yeye anatafuta tu kiki hata kwa mtumbwi wa kimbwengo. Wanasema kwamba ila huyu anaenda kasi mno jamani, kila kitu anataka yeye ndo azungumziwe. Sasa Hamisa ameingiaje tena kwenye mambo yake ya Single Again Remix? Wasema Konde achelewe kusema amemuunganisha Sowax kwa Hamisa Mobetto. Yaani muda si mrefu atakuja aseme kwamba yeye ndo coordinator mkuu ambaye alimpata Kevin na akamuunganisha kwa Hamisa Mobetto. Wasema Milembe inamuita huyu jamaa, huyu naye anatapatapa sana ili mradi tu aongelewe. Wasema kwamba mnaona utani watizame vizuri, huyo wenda wameanza kupayuka mdogo mdogo. Mbona wanatuchanganya jamani, kwamba wanadate au ni nini? Wasema kwamba jamaa anahangaika mno, huyu anahangaika, rafiki anavizia tu ili aweze kuzungumziwa. Makonde anapenda kiki mno. Wasema kuna kitu hakijakaa sawa kichwani kwa Harmonize au wa Makonde ndio huwa wako hivyo. Wasema kwamba yani alianza na promo ya nyimbo ya remix kabla haijatoka, akasema ma DJ wote wamuunge mkono kwa remix hiyo. Ikatoka akaalika watu kwake na waandishi wa habari na kuanza kuongea upuzi. Watanzania wamuone yeye ndo mzuri, stili ngoma huko YouTube imebuma. Amekuja na kiki ya Rushai na stili nyimbo imebuma. Leo yuko na Mobetto, stili bado ngoma imebuma. Anajielezea 1 million du, ama kweli huyu bwana anahangaika sana. Pole Harmonize, utafika mbali sana lakini kwa kuchoka. Wanasema kwamba yani alianza na promo nyingi lakini mambo yote yamegoma, atasubiri mno. Nakwambia akili yake haieleweki huyu mwamba. Kwamba haieleweki kwelikweli, hata wajui ni nini anataka, nini anafanya, sioelewi kabisa. Wasema kwamba jamani, mwacheni Konde Boy, yeye ndo akili zake limefikia hapo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Asijui maoni gani, wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, wewe comment yako hapo chini, lakini kama usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye, endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.